Wangapi wanasema Didmus Barasa anatosha? Leo tunataka kufanya hii kazi. Mko tayari? Mko tayari? Jinsi mlimlea huyu kijana sasa naona mnamfanyia promotion. Anaenda kuomba kiti ya governor hapa Bungoma. Mnamuunga muungi yeye? Si mnaona alifanya kazi mzuri kwa jamii hapa? Alifanya kazi ambaye nyinyi mlipenda ama hamkupenda?
Unajua wakati Mheshimiwa Didmus tulikuwa tunakuja, mimi nimeuliza kama hii ni shule ama ni university iko hapa. Fika naona ni Kamukuywa Comprehensive School. Huyu Didmus mwenye kujenga shule kama hii, mwenye anatafuta kiti ya governor, na mimi naona akifanya kazi kama hii, huyu hata ya governor ni kidogo. Lakini hii ya governor mtaangalia yeye, mtachunga chunga yeye, si ni mtu wa bidii.
Kule bungeni Mheshimiwa Didmus anaheshimika na kila mtu, kwa sababu kwa wale wabunge ambao wanajua kazi yao ya bunge, mmoja wao ni Didmus Barasa. Kwa wale wabunge ambao wanajua kutumia pesa za serikali vizuri, mmoja wao ni Mheshimiwa Didmus Barasa. Na leo tumekuja kuambia huyu kule Nairobi na Kenya mzima tunamheshimu. Ile kitu atakuja kuwaomba, mimi sijui ni gani. Anaomba kiti gani? Anaomba kiti gani? Anaomba kiti gani? Mutapatia Mheshimiwa Didmus kiti? Mutapatia yeye kiti? Hebu nione mikono ya Mheshimiwa Didmus, nione. Ai! Tunataka hiyo time nyingine mheshimiwa aongoze, akuwe governor, alafu huko mbele ashikane na sisi, huko future pia tuongoze nchi ya Kenya. Si ndio?
Na huyu Didmus, unajua mimi nimekuwa nikiona ile mitandao, wale watu ambaye anaweka. Leo nikasema liwe liwalo, wapende wasipende, lazima nikuje nione kama ni ukweli hawa watu wanapenda Didmus namna hii. 2027 mtampatia? Mtapatia yeye? Didmus ametosha hatoshi? Didmus ametosha hatoshi? Sababu mimi nasema Didmus ametosha, nimeshuka hapa kuangalia hii, nikamuuliza hii ni university gani? Akaniambia hapana, hii si university, hii ni shule. Na kweli ameniambia iko na madarasa karibu 20. Huyu Didmus 2027 mapema patia yeye akuwe governor. Na hapo mbele mimi nataka mchunge huyu Didmus, kwa sababu hapo mbele huyu Didmus atakuwa mtu mkubwa zaidi. Wachana na hii governor. Hata hii governor naona kama ni kidogo.
Nanengera indumbu ya Didmus uno mwamua wakafwana khumwibulira makhwana muluka. Mulamua? Hebu nione wale watasimama na Didmus Barasa. Yaani ukimaliza kufwera unaingia kwa bishop.
Usidharau wembamba wa reli, treni inapita hapo juu. Huyu kijana ni mwembamba, lakini yale mambo anafanya ni makubwa ambayo hajaifanyika. Eti leo nimekuja hapa pia mimi nikaangalia hii jengo, nikamuuliza Didmus, hii ni chuo cha Harvard ama ni nini? Akaniambia hii ni shule ya primary. Ah, jamani nyinyi watu wa Kimilili, munataka Mungu awapatie nini? Niseme nsiseme? Basi mimi nataka nikueleze leo mbele ya watu wako, kwa wale wamama wajane ambao umesaidia, kwa wale watoto yatima ambayo umesomesha, kwa wale watu maskini ambao umesaidia, kwa wale kina mama ambayo unasaidia leo, Mwenyezi Mungu atakukumbuka wewe na kizazi chako Didmus Barasa.
Na mimi nimetembea Bungoma yote, wanasema baada ya Gavana Lusaka tutakuwa na Gavana Didmus Barasa. Na nyinyi mnasemaje? Hebu nione mkono ya Gavana Didmus Barasa. Sasa ndugu yetu mkubwa Gavana Lusaka, wewe anza kutembea na Didmus polepole, umuonyeshe vitabu, sababu 2027 asubuhi na mapema yeye anaingia ofisi, si namna hiyo? Sababu ameonyesha kwa vitendo Kwamba anajua kufanya kazi na anajua kusaidia wananchi.